Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sifa zimrudi Mwenyezi Mungu aliye juu. Ni muda mzuri tena ambao tumepewa neema na Mwenyezi Mungu ili tuweze kuzungumza neno lake. Basi tutaomba kwa machache. Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako Bwana Yesu kwa kulisema neno lako. Niko mbele za wafuasi wako, niko mbele za watu wako uliowaumba kwa mfano wako. Baba, tukubalie uwe pamoja nasi katika kipindi hiki cha kuzungumza maneno yako. Roho Mtakatifu atuhudumie Bwana. Roho Mtakatifu atuongoze na kutupa lijamu na kutupa lile neno ambalo umependezwa nalo kwamba wana wako tuweze kulipokea kwa siku ya leo ili litufaidishe kiroho na kimwili. Asante Bwana Yesu kwa kuwa pamoja nasi mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi hiki. Tunakushukuru maana uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Tunazileta tena salamu zetu wapendwa kwenu mnaotufuata katika kundi hili la Jesus is Coming Soon. Mtukubalie kuzipokea salamu zetu. Kwa kukomboa muda, tunakwenda kusoma neno la Mungu ambalo tutajifunza kwa ajili ya kazi za Mungu na kwa ajili ya kuonyeshana namna nguvu za Mungu zinatumika kwa uwazi na kwa ukubwa zaidi na kwa upana. Lakini tusisahau adui yetu shetani naye ana vibaraka vyake ambavyo anavyovitumia kwa kazi mbalimbali ili kwa kuweza kudanganya walio wengi. Lakini Mungu ndiye anayekuwa na nguvu kuliko nguvu za adui yetu shetani. Maana Mungu ni roho. Vivyo hivyo huyu mwovu naye hutumika katika roho, katika kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hata kama wawili hawa wanatumika wote katika spiriti au katika hali ya kiroho, kuna yule ambaye aliye juu ya mwingine, ambaye ni Mungu wetu aliyezifanya mbingu na nchi. Ndiye anakuwa na nguvu kuliko nguvu za giza. Amen. Tuangalie neno la Mungu ambalo tutafungua nalo, neno ambalo linapatikana katika kitabu cha, tutaangalia Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura 3 mstari wake wa kwanza hadi 10. Tutaangalia hizi nguvu ambazo tumesema ambazo zinatumika kwa pande mbili. Pande ya kwanza ni ya Mungu na ingine ni ya shetani. Alafu hata kama huyu shetani naye anaigiza mambo ya Mungu, lakini zaidi ya yote Mungu ndiye anayekuwa na nguvu zaidi ya hizo jaribio za shetani. Amen. Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume, tuangalie namna Petro na Yohana walivyotumia nguvu za Mungu. Tutakuja kuangalia namna Simeoni mchawi naye alikuja kutumia nguvu za giza. Hapo ndipo tutajifunza na kuelewa kwamba ulimwengu huu tunaishi. Ndiyo maana Bwana Yesu alisema sio wote wote waitao Bwana Bwana wataingia kwenye lango. Akasema tena Bwana Yesu kwa neno lake kwamba watakuja kwa jina langu, Sio kwa jina la shetani, watakuja kwa jina la Yesu, nao watawadanganya wengi. Ndiyo maana inatupasha kuwa makini sana kwa kuchunguza zile roho ambazo za kudanganya ambazo zimeshawasili kwa ulimwengu, ili tuweze kuziepuka na kuweza kuzihepa. Amen. Na tusizihepe tukijua kwamba Mungu wetu hana nguvu, yeye hatumiki. Hapana, Mungu yupo, anatumika, na wajumbe wa giza wapo wanatumika. Lakini ukiongozwa na Roho Mtakatifu kwa makini, utakwenda kuzigundua hizi jumbe za shetani na utawajua wajumbe wa Mwenyezi Mungu. Tusome mara moja kitabu cha Matendo ya Mitume sura 3 mstari wa kwanza, tutamalizia kwa mstari wa 10. Tusome mara moja. Neno la Mungu linasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. 3. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao pamoja. Akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. 9. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Amen. Amen, amen. Amen. Hapa tumesoma neno la Mungu limetuambia na kutuonyesha namna nguvu za Mungu zinazopita nguvu za giza, namna zinavyotumika kwa ulimwengu wa kale, zilitumika kwa ulimwengu uliopita na ulimwengu wa sasa bado hizi nguvu zingali zinafanya kazi. Ukijitolea kwa Mwenyezi Mungu na kuwa mwaminifu katika Mungu aliye hai, hakika hizi nguvu utazipata, kwa maana alituahidi ya kwamba eti na wale waniaminio watafanyaje? Wataona ishara kubwa kutoka Mwenyezi Mungu. Waliaminio neno la Mungu watapata nguvu za kuitwa washindi, na ishara kubwa zitafuatana nasi ambao tuliomwamini Mungu kwa roho na kweli. Alafu neno la Mungu limetuambia hapa na kutuonyesha namna hawa wababa wawili, hawa wanaume wawili Petro na Yohana, walikuwa wakienda katika hekalu la Mungu. Alafu wakamkuta huyu baba ambaye alikuwa ni kilema, alikuwa ni kiwete. Ati huyu mtu alizaliwa yuko kiwete, sio kwamba uwete huu aliupata akiwa ni mtu mzima. Biblia inazungumza wazi ya kwamba alizaliwa toka tumboni mwa mamaye akiwa kiwete. Amen. Amen, amen. Amen. Alafu akawa anapelekwa kwenye lango nzuri la hekalu ili aweze kuomba sadaka, ili aweze kupewa angalau kitu anaweza kujisaidia nacho katika maisha ya kila siku. Neno la Mungu limetuambia sasa hapa kwa kutuonyesha huyu Petro na Yohana walikwea wakaenda katika lile hekalu kuomba. Ati ilikuwa ni saa 9. Alafu walipoelekea kwenye lango la hekalu, yule kiwete kama vile mazoea, alikuwa anazoea kupewa, sio kwamba kupewa uponyaji, ila alikuwa ni mzoefu wa kupewa angalau pesa, kitu cha kuweza kumsaidia katika ule ulemavu wake, katika hali ya maisha yake. Lakini hii siku ilikuwa ni special kwa yule kiwete. Ilikuwa ni siku tofauti na siku zingine zote alizokaa pale kwenye lile lango. Amen. Tunaangalia sasa hizi nguvu za Mwenyezi Mungu, namna zinavyopishana na hizi nguvu bandia za shetani. Maana shetani ni muigizaji. Amen. Shetani ni muigizaji. Shetani ni kopiste. Shetani hana chake cha kufanya, ila anakopi kwa yale ambayo wana wa Mungu wanayoyafanya. Shetani anakopi kwa ile original ya Mungu, maana yeye hana original yake. Shetani hana kitu cha ambacho alichokianzisha wala alichokiumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukijua hivyo utajua namna ya kujipeleka vizuri katika huu ulimwengu, maana kuna vitu ambavyo vinataka kufanana kama ni original lakini ni fake. Ukiwa nacho sasa unajua kumbe hii sio original, hii ni fake, sio original. Amen. Lakini kila mtu anayetumia feki, hakika ninakuhakikishia huwa anajua kwamba hapa ninatumia feki. Si unaona hawa wanabii wa uongo, sio kwamba wanafanyaga unabii wa uongo kwamba hawajui wanayoyafanya. Wanayafanya mioyoni mwao 100%, wanajua kwamba wako wanaigiza, wako wanadanganya watu, wako wanabashiri mabashiri ya uongo, wako wanafanya miracle ya uongo. Sio kwamba hawajui, huwa wanajua, lakini wanakaza roho zao na kukausha nyuso zao na kukaza macho yao, ila wanajua kwamba wanaprofesai maprofesi za uongo. Wanajua mambo wanayoyafanya kwamba ni ya uongo, ni ya feki, ni ya pirati, lakini wanakubalisha watu na kuaminisha kwamba wako wanafanya vitu ambavyo viko original kutoka kwa Mungu. Hiyo haiwezi kutushangaza zaidi sisi wana wa Mungu, maana Mungu alisema, Yesu alisema, angalieni mtu asiwadanganye, maana wengi watakuja kwa jina langu. Hata kama ametoka kwa shetani, atakuja naye akuambie kwamba ametumwa na Bwana. Maana neno la Mungu linasema kwamba hata nukta moja haitapita, bali yote yatahakikisha yametimia. Hawa nao manabii wa uongo wako wanatimiza maandiko, ila neno la Mungu linasema ole wake yule anayetimiza haya maandiko, lakini ni lazima yatimilike tu. Amen. Amen, amen. Kwa sababu Yuda alizaliwa ili aje kutimiza lile ambalo lililonenwa kwamba atazaliwa mwana wa Mungu na kutakuwa mtu wa kumsaliti. Lakini Biblia inasema ole wako wewe unayeyatimiza. Ole kwa yule anayeyatimiza maandiko. Ndio maana mambo ya Mungu ni hatari. Tunaangalia sasa hapa, huyu mwanaume amezaliwa kipofu, kama vile neno la Mungu linasema ati wakati Lazaro anaumwa, ati dada zake walimwendea Yesu wakamwambia, ndugu yetu anaumwa, rafiki yako anaumwa. Akasema ugonjwa huu hautamuua, bali ni kwa utukufu wa Mungu, utaleta utukufu wa Mungu. Halafu kuna yule kipofu naye alizaliwa hivyo kipofu. Watu wakamuuliza, Rabi, je, mtu huyo ambaye amezaliwa hivi na huu upofu Alifanya dhambi au wazazi wake ndio waliofanya dhambi mpaka akazaliwa namna hii na ubovu huu? Yesu akawaambia wazazi hawakufanya dhambi, huyu naye hakufanya dhambi, lakini haya ikiwa yanatendeka ni ili Mungu ajipatie, ajitwalie utukufu na heshima. Kuna yale ambayo waganga wanaweza kukuambia hautapona, hayatawezekana, lakini kwa uwezo wa mkono wa Mungu anajitukuza na kujidhihirisha, unapokea uponyaji kwa njia ambazo waganga walikuwa hawazijui. Hii ndiyo inatuonyesha kwamba hizi nguvu mbili zinapigana, lakini iliyo kubwa zaidi ni ya Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ingawa shetani anataka naye kukopi na kuigiza na kufanya yale anayotaka kufanana na ya Mungu, lakini yake ni ya feki. Amen. Lakini original yote inatoka kwa Mungu. Ndio maana wakati Musa alitumwa kwa Farao, Farao alimwambia kwa kujidai na kujigamba kwamba onyesha ishara itakayonikubalisha na kuniaminisha kwamba umetumwa na Mwenyezi Mungu. Maana naye alikuwa anajua kwamba yuko na matalizima zake, yuko na maji zake. Zile maji aliamini kwamba naye zitafanya kama Mungu afanyavyo. Amen. Lakini Mungu wetu jamani, anapita maji zote ambazo zinazojimanifeste kwa maisha yetu. Maana Mungu ni wa miracle. Alafu Musa alipoweka fimbo chini, Farao akaona fimbo imegeuka nyoka, akawaita wale wa majisie wake nao waje wafanye ishara. Alafu kitu kinachotenganisha sasa kukuonyesha kwamba nguvu za Mungu zinapita nguvu zote zinazopatikana hewani, angani, kuzimuni, baharini, porini, misituni, majini, mahala pote. Hili sasa ndio linakuonyesha kwamba nguvu za Mungu hakika ni za original. Alafu wale wa majisie wa Farao nao wale waganga wakaleta fimbo wakijidai kwamba na wao watafaulu. Alafu walipoweka zile fimbo pale, fimbo ya Musa ilizimeza, ingawa nazo ziligeuka nyoka. Unaona sasa pale, unaona sasa namna shetani anavyopinga, lakini mwisho wa siku tu anashindwa na feli, anaonekana tu yeye ni wafeki mbele za original ya Mungu. Fimbo ya Musa ilizimeza zile nyoka zote za Farao, na hapo utukufu ukamrudilia Mungu, na ikajulikana kweli Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndiye mkubwa zaidi. Ukikumbuka kwamba neno la Mungu linasema ati kwamba wakati wana wa Israeli wanatwaliwa kwamba wavushwe bahari ya Shamu, wale majeshi wa Farao nao waliingia katika bahari lile la Shamu, mahali wana wa Mungu walipita. Halafu cha ajabu cha kushangaza cha kukuonyesha ishara za Mungu namna zilivyo juu zaidi ya utaalamu wote, mahali watu wa Mungu walivukia ndiyo ilikuwa kaburi kwa wale jeshi la Farao, wakaangamia wakaishia mule baharini. Sifa zimrudi Mungu. Ndio maana tuangalie zaidi katika wale wanaotuombea, katika wale wanaotuhubiri, katika wale wanaotuhudumia katika maneno ya Mungu, tuwaangalie sana kwa kuwacheki na pamoja na maombi na kumwambia Roho Mtakatifu, maana nao wanafanya mambo yanataka kufanana kama ya wana wa Mungu, lakini aliye na uongozi wa Roho Mtakatifu huyo huwatambua, najua huyu ni mwigizaji, huyu ni feki, ni pirate, huyu ni original ya Mungu. Ndio maana Yesu alisema ninaenda kwa Baba na sitawaacha kama yatima, nitawaagizia na kuwatumia Roho Mtakatifu, ili huyu Roho Mtakatifu akawasaidie katika temptation zote au katika majaribio yote mtakayojaribiwa ndani. Bwana Yesu alijua kwa kweli kama tutapitia mambo magumu mazito ambayo yanaweza kutuchanganya tukawaza kwamba ni originale ya Mungu, kumbe sio original, ni fake. Ndio maana akatutumia sasa original kutoka mbinguni. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayetumulikia na kutuangazia na kutuambia hapa enenda taratibu, hapa sio sahihi, hapa ni sahihi. Unaona? Alafu neno la Mungu linatuambia kwamba Petro Akamwambia, akaona lengo la yule mtu ni kwamba anataka apewe pesa, anataka apewe sadaka. Lakini Petro akamwambia, tulicho nacho ndicho tukupacho. Sisi hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tutakupa. Ndiyo maana hauwezi pana kitu ambacho hauna. Mtu anapana kile kitu ambacho anacho. Bwana Yesu tusaidie sana. Kama wewe ni mti wa kuzaa matunda machungu, utatoa yale yale machungu. Na kama wewe ni mti ambayo unazaa matunda mema, ni yale mema ndiyo utatoa vile vile. Ndiyo maana neno la Mungu linasema mti mmoja hauwezi ukazaa matunda yaliyo tofauti ya aina mbili. Kama ni mti ambao unatoa matunda mwitu, utatoa yale yale matunda mwitu. Kama ni mzabibu mwitu, utatoa hivyo hivyo. Na kama ni mzabibu mzuri, mti mzuri, utatoa yaliyo mema. Amen. Amen, amen. Alafu Petro akasema kwa usujaa ati hatuna fedha, hatuna dhahabu. Hata kama wana wa Mungu tunaonekana kwamba sisi ni maskini kwa ulimwengu huu, lakini tunayo hazina iliyo kubwa maishani mwetu. Hata kama hatuwezi kuwa tunamiliki mapesa au magari au maavyo, lakini aliye ndani yetu ni mkuu kuliko vile vyote. Amen. Amen, amen. Maana neno la Mungu linasema vile vile ya kwamba Paulo kimvuli chake alikuwa akipita kinaponya watu. Watu walikuwa wakiguswa na kimvuli chake na wanapokea uponyaji. Lakini usisahau kwamba naye alikuwa katika hali fulani ya kushona hema. Alisema ili injili ya Mungu isitukanwe, injili ya Kristo isitukanwe, isizarauliwe, nimeamua kushona hema ili kwamba nisiwaudhi watu wa Mungu, ili kwamba injili ninayoitoa isije ikazarauliwa kwamba ninaombaomba. Ninaamua kushona hema ili injili ninayoitoa kwa watu wa Mungu isije ikazarauliwa, ili ipate kuheshimiwa. Bwana Yesu tusaidie sana. Amen, amen. Ati huyu mtu wa Mungu Petro akasema hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Amen. Wakati aliposema hivyo, akasema kwa usujaa na kwa uhodari, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakuamuru usimame na utembee na uende. Papo hapo neno la Mungu linasema ya kwamba fundo za miguu yake zikaweza kufunguliwa. Amen. Eti akarukaruka, akatembea, akaingia naye hekaluni, akazunguka kama vile wengine walivyokuwa wakizunguka kwa kushangilia na kufurahia. Amen. Baada ya hapo watu waliona ishara kubwa za Mungu kwa yule kiwete, hati wakamshukuru Mungu, wakastaajabu. Bwana Yesu abarikiwe sana na Bwana shukuriwe hakika. Maana nguvu za Mungu mahali zinaposhuka, wapendwa, zinafanya kazi. Watu hustaajabu, watu hushangaa, watu hufurahi. Amen. Bwana Yesu aliwahi kuingia kwenye nyumba ya yule baba, akasema, akakutana binti Yairo amekufa. Alafu alipokutana binti Yairo amekufa, akamfufua. Akamfufua yule binti wa Yairo. Watu wote wakashangilia, wakasifu. Hii ndiyo jealousy au jalousie yenye watu wa Mungu, watu wa shetani nao wako wanaisikilia jalousie kwa kazi ya Mungu. Wanaingiza sasa nao mambo mapotovu ya kigiza. Maana mambo ya Mungu hayaji hivi hivi. Ni kukesha, ni kuomba, ni kujitakasa, ni kujitunza na kujilinda. Ni kujilinda na mambo ya ulimwengu. Hapo utazipokea nguvu za Mungu. Maana nguvu za Mungu haziji nafasi iliyo chafu. Sasa hawa wa kidunia Hawa wenzetu manabii wa uongo wako wanaona, wanafurahia, lakini hawatasubiri ule muda wa Mungu. Wanataka mambo ya shamra shamra ya haraka haraka. Ndiyo sasa wakiona vimechelewa, hawataki kutubu dhambi, hawataki kuacha maovu, hawataki kujitakasa na kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Wanaenda kwa njia za mkato, wanaleta nguvu za kigiza, nao wanaanza sasa kubashiria watu kwamba wanaanza kuangusha watu, wanaanza kunywesha watu maji ya ajabu ajabu, mara wanaleta kama ni udongo eti wanatoa kama ni udongo wa kutoka Israeli. Mungu wangu atusaidie. Wanadanganya watu, watu wanadanganywa, watu wanakuwa kama mazezeta kwa sababu wanataka vitu vya haraka haraka, hawataki kusubiri muda wa Mungu. Mungu hufanya mapenzi yake, hafanyi mapenzi ya mtu. Ndiyo maana wanafunzi walingoja, walibaki wakawa pamoja kwa umoja, wakangoja. Katika kule kungoja ndipo Roho Mtakatifu akawashukia. Watu wa sasa hawataki kungoja, wanataka ni vupu vupu mara moja wapokee. Na ndiyo maana wako wanapokea maprofete wa uongo. Wanawaza kwamba wamewaponya, wamewatunza, kumbe wamewaongezea zingine laana na zingine magonjwa ambazo zitawaletea shida mbele ya siku katika maisha yao. Lakini angalia, Petro alisema kwa jina la Yesu simama na wende. Usiwaze kwamba hawa watu hawalitaji jina la Yesu, nao wanalitaja, lakini kwa uongo. Maana Yesu amesema watakuja kwa jina langu, lakini angalieni kwa makini sana, watu wasiwadanganye, maana watakuja kwa jina langu. Hakuna mtu tamuona na kuja aseme kwa jina la shetani njoo muponywe kwa jina la shetani. Wote wanakuja ni kwa jina la Yesu, njoo mpokee mapesa, njoo mpokee uponyaji, njoo mpokee magari, njoo mpokee kama ni vitu gani. Hakuna mtu anasema njoo mpokee kwa jina la shetani. Kwa sababu hata kama ametoka kuzimu, hata kama ametoka kwa Lucifer, kwa shetani hiyo hiyo wakati, hata sema njoo mpokee kwa jina la shetani, anasema ni kwa jina la Yesu, kwa sababu neno linasema watakuja kwa jina langu, nao watajifanya Makristo, watajifanya Wakristo, watajifanya walokole, lakini wamejawa na nguvu za giza, ni wajumbe wa shetani. Ndio maana ukienda kuombewa, angalia sana kwa makini, usije ukapachikwa vitu vichafu. Kipindi kimoja Bwana aliwahi kunifunulia, akaniambia, tahadharisha watu, waambie watu wawe makini sana hii kuombewa na kuwekewa mikono vichwani. Kuna kuja staili ya kigiza, kuna kuja shetani amebadili naye modele sasa, eti anakuja sasa na hizo nguvu za giza za kuwa anawekea watu kwenye vichwa mikono. Unawaza wamekuombea tu kwa kuweka mikono kukichwa, kumbe wamekupachika vitu ambavyo vitakuletea hasara kwa maisha yako. Niliwahi kulitangaza hilo hapa kwenye hili kundi. Jamani, weni makini, msiwekewewekewe mikono kwenye vichwa. Shetani ameleta ujanja katika watu wake na wajumbe wake, ili kwamba watu wao wanawekewa mikono, kumbe wanawekewa mikono ambayo itawaletea hasara kwa maisha yao. Niliwahi kulitangaza. Lakini wewe mwana wa Mungu naye nisikia, usiwe mwepesi kuwekewa mikono na kila mtu, maana shetani hukopi naye. Tunaona hapa neno la Mungu linasema, Petro akasema kwa jina la Yesu simama na wende, na akaenda. Kuna mahali Yesu alikuwa anaenda anatamka na ishara zinatendeka. Kuna mahali alikuwa anaenda anasema imani yako imekuponya, simama jitwike godoro, na mtu anapona. Kuna mahali alifika akakoroga tope akaweka kwenye macho, mtu akawa mzima. Akamwambia nenda uoge kwenye birika, akaenda akaoga kwenye lile birika akawa mzima. Hawa wajumbe wa giza nao wanakuja na mitindo inayotaka kufanana na hiyo, lakini sivyo.
Wao wanakuja ni maji ni maji, ni vitambaa ni vitambaa, ni chumvi ni chumvi. Wapi mahali Yesu alienda sasa wote aenda na anawapaka tope, akitema mate anapaka tope ndio mtu apone? Hakuna. Alikuwa anafanya kwa yule, anafanya hivi, kwa mwingine ana change, anabadilisha, analeta ingine matumikio. Lakini watumishi wa leo ni fire fire, ni fire fire. Yaani anapiga watu kwenye vichwa, anagusa watu, watu wanaanguka kama wenye kupagawa na nguvu za giza. Iweni makini watu wa Mungu, ili msije mkadanganywa. Ulimwengu umechafuka, ulimwengu umezorota, ulimwengu umeharibika, lakini aliye wa Mungu atakwenda kujilinda na kujitenga na watu waovu kama na hao. Bwana Yesu atusaidie kwa neno hili, ili kwamba tuweze kujua wanani wanaotumia nguvu za Mungu na wanaotumia nguvu za kigiza, ili tuweze kuwaepuka. Na hapo Bwana atatupatia nguvu za kuwapinga na kuwaepa na kuwaepuka. Mwana wa Mungu naye mtazama, ulisikilize hili neno, ulitafakari vizuri, ulisome vizuri na kulitafuna, utapata kitu ambacho kitakuelekeza kwenda kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Ili neno liwe kwenu na kwangu. Amen. Ila kipindi hiki kitaendelea. Amen. Tutaendelesha hili neno kwa episode nyingine. Mbarikiwe na Bwana.